Chukue mfano tu leo, kama watu wangelikuwa huwetewa email ya kifo, ha? Kwa mfano tu yani, kiadia bado 24 hours una email yako unapokea, huu hutauliwa wala nini, utakufa kifo, yani siku zako zimekwisha. Usiku wewe hata kul huwallahu utaipata, ha? Unaweza kusoma sura zote za Qur'ani unapita miss. Nakumbuka siku moja tulipokuwa vijana zamani, Lamu ilikuwa wakati wetu wadogo, nyumba zenye TV nafikiri zilikuwa ni nyumba nne tu zenye video. Sasa mara nyingine tukipata nafasi usiku tunahepa nyumbani, tunakwenda kuangalia video. Sasa ile nyumba tulokwenda kuangalia video, kurudi mpaka nyumbani ni mbali, tumtoka kama saa 4 usiku, tuko barobaro shekhe, watoto wa kiume kama wanne, tumefuata ile main road, haina shida. Sasa baadaye inabidi ukate kuingia nyumbani, kuna vitotoro sasa. Sasa kuna zile superstition mwajua za kimijini kila mahali. Sasa njia za kutupeleka nyumbani ni tatu. Kuna njia moja ilikuwa yaitwa njia ya msikiti wa Wahindi, msikiti wa Bohora. Kulikuwa kuna itikadi kwamba usiku pale kuna majini hutoka. Kuna njia nyingine ya Kinooni, yasemekana kulikuwa kuna jiwe usiku lafunguka, sijui watoka kuku sijui nini namna hiyo ya wahakadha. Sasa tukakaa kushauriana, twende hapa ama hapa ama hapa. Muhimu, kuna moja tuliambiwa kuna fisi, tukaamua kupita ile ya fisi. Tukasema afadhali huyu ni kiumbe wa kawaida kuliko hawa wengine, huyu tunaweza kumkimbia ya. Sasa sijui kulikuwa ni nini, ni mtu alitufuata akatutisha. Tulipofika katikati ya ile barabara tulisikia mvumo vu, vu, hivi namna hii. Basi kuna ndugu yangu mmoja mkubwa wangu uko mbele yangu alisoma sura tatu kwa mara moja. Alitanganya Yasini na Ayatul Kursi akabaki bismillahir rahmanir rahim, Yasin Allahu la ilaha illa Allah. Sijui tumeelewana. Hii ndio ile hali halisia ya mambo ha? Hali halisia kizungumza tu hivi hivi. Sasa hebu nyinyi tasawarini usiku kwamba wewe ushapata hakika, email ishakuja kutoka kwa Israeli kwamba kesho ndio nini, utakuwa unachoshika kinakuangukia mikononi. Hujui uandike wasia, hujui sijui useme hili, hujui.